Kwanza kabisa ninayo furaha kwa maana ya usajili ambao tumefanya. Unaweza kuona kabisa ni moja kati ya usajili mzuri ambao klabu yetu umeufanya. Hii leo tumeweza kufanya usajili wa wachezaji takriban watatu, kwa maana tumempata beki wa kushoto Jamali Mwambeleko kutoka Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja. Tumeweza kumpata mchezaji Rajab Zahiri, huyu anatokea Ruvu Shooting kwa ndugu yangu Masau Bwire. Lakini tumeweza kumpata mchezaji mwingine Kinda, kwa maana bado ni kijana lakini ana uwezo wa hali ya juu, winga huyu anaitwa Atanas. Alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wa sekondari pale Alliance Academy. Kwa hiyo tumefanya usajili wa wachezaji watatu. Ni moja kati ya maandalizi yetu kuelekea msimu wa mwaka 2017, I mean 2018, 2019, kwa sababu malengo ya klabu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri msimu ujao kuliko msimu uliopita. Kwa tunajaribu kuwa na kuangalia mapendekezo ya kocha kwamba wachezaji gani wanaweza kumsaidia. Kwa kocha amependekeza wachezaji hawa ambao tumewasajili leo, na takriban sasa wanafikisha idadi kubwa tu ya wachezaji ambao watakuwa kwenye kikosi cha Singida United msimu ujao. Kwa ni furaha yetu kuona wadhamini wetu wanaendelea kutuunga mkono, wanatusupport. Ni furaha yetu kubwa kuona mashabiki wa Singida United wanatusupport, licha ya kwamba mpira ni safari ndefu, kwa maana kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanatokea uwanjani yenye kukatisha tamaa, lakini tunachoamini kwamba haya yote yanapita, kwa sababu huu ni mpira tu ambao sisi kama Singida United tunaamini tuna malengo mazuri, malengo makubwa yenye klabu ambao msimu ujao tutayafanya. Kwa hiyo tunaomba support kwa mashabiki, tunaomba support ya wachezaji ambao tumewasajili. Hilo ndio jambo kubwa ambalo naweza kusema Singida United ni ile ile Singida United, moto wetu ni ule ule, na msimu ujao kazi yetu ni ile ile.
Festo, huu ni usajili wa wachezaji, huu ni mchezaji wangapi kusajiliwa msimu huu?
Tuna takriban, huu ni usajili wa wachezaji 7 sasa tumeshafikisha. Kwa maana ukishamzungumzia mchezaji Benedict, ukimzungumzia Diaby, ukimzungumzia Eliuta Mpepo, ukimzungumzia mchezaji kama Habibu Kyombo, Tiba John, lakini leo unazungumzia Zahiri, unamzungumzia Mwambeleko. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa huu ni usajili wa wachezaji takriban wanaenda 7 hadi 8 kwa sasa. Kwa hiyo ni usajili ambao unaona kabisa kwamba kuna sehemu kubwa wachezaji pia wameondoka kwenye kikosi. Kwa hiyo ni lazima tufanye usajili ambao una tija kwenye kikosi. Unaona leo hii hatuna Deus Kaseke kwenye timu leo hatuna Daniel Singimana kwenye kikosi, leo hatuna Lusheshango Gamaiko kwenye kikosi, leo hatuna mchezaji kama Maliki Antri kwenye kikosi, leo hatuna mchezaji kama Tafaza Kutinyu kwenye kikosi, leo hatuna mchezaji kama Kigi Makas kwenye kikosi, leo hatuna mchezaji kama Papi Salita Kambale Gentry Mkongomani. Kwa hiyo tumepata damu mpya, tumepata vijana wapya, vijana ambao wengi wao wana mikataba ya miaka mitatu. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba kwa miaka mitatu hii tulikuwa tunaisuka Singida United yenye malengo makubwa. Kwa hiyo tumeachana na wachezaji ambao wengi walikuwa ni wa kigeni kwa sababu tumepima uwezo wao, kwa maana hawajawa na msaada mkubwa kwenye klabu. Kwa hiyo tusingekuwa tayari kuendelea kugharamikia gharama nyingi na kubwa, wakati viwango vyao sehemu kubwa unakuta vinafanana na wachezaji wa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumeona ni bora sasa tupate wachezaji wengine wa hapa hapa ndani ili at least pia kuimarisha timu yetu ya taifa, lakini pili kuwapa fursa vijana wetu wa nyumbani waweze kucheza mpira na kuonekana kimataifa. Sisi tunachoamini kwamba Singida United ni moja kati ya klabu ambao itakuwa mfano kwa msimu ijao mingi tu.
Ni wachezaji wangapi wa kigeni ambao wamebaki Singida au hakuna?
Tuna takriban wachezaji wanne ambao wamebaki. Mchezaji wa kwanza aliyebaki anaitwa Benedict Jela, huyu anaitwa Debayo kwa maana baba yake ni Mtogo, mama yake ni Mwavrekosti. Kwa hiyo yeye kabisa kwenye ligi ya msimu ujao atakuwa anatambulika kama Adebayo. Mchezaji mwingine ambaye tuko naye anaitwa Diaby Amara, ni Mwavrekosti. Yeye anatokea kwenye moja kati ya klabu kubwa ambazo Tanzania wengi wanaifahamu, ASEC Mimosas kutoka kule Ivory Coast. Lakini pia tuna mchezaji mwingine ambaye ni Rubin Damundia. Huyu ni askari wa jeshi la Zambia, anatokea Lady Arrows ya Zambia. Kwa hiyo huyu bado tuko naye Rubin Damundia. Lakini pia bado tuna mchezaji mwingine ambaye tutaendelea kuwa naye kwa kipindi hiki, Shafiki Batambuze, beki wetu wa kushoto huyo. Kwa hiyo bado naye atakuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo unaona kabisa tuna takriban karibia wachezaji wanne ambao watakuwepo kwenye kikosi cha Singida United kwa sasa.